Kwetu Bariadi Somanda huko. Wanione na mimi nimekuwa katozi.
Ah, usijali, mimi nanunua simu zenye viwango vikubwa. Kwanza kitu cha kwanza mimi ninaponunua simu, ninachokizingatia kikubwa, kwanza uwezo wa kamera ya simu. Ndio maana huwezi kunikuta mimi natumia simu za ovyo ovyo. Unaona kwa mfano hii simu yangu, ngoja nikuoneshe kamera yake hata ya mbele tu, selfie yake inavyokaa. Haya, weka pause sasa nikupige picha Dizonga.
Yaani umesikia kabosi? Yaani kama hata mko panda maua sama.
Wewe kaa kimya Dizonga. Jimalize baba.
Yaani wakina Maua Sama alikuwa na wasanii wa kike wale alikuwa anawapenda. Yaani sasa akawa ananiambia sijawahi kuwaona kwenye simu live naonaga.
Bana, katika hali isiyo ya kawaida kwenye filamu hii hapa ya Ndoa Yangu bana. Bana Martin pamoja na mke wake na mfanyakazi wao Dizonga hawaishiwi vituko. Na ili hapa bana Martin kaingia kwenye 18 za mke wake, na ni pale tu alipokuwa akimhadisia bwana Dizonga nini ambacho kinaendelea kwa watoto weupe. Watoto weupe wana asili gani? Basi endelea kusalia hapo hapo. Ni kuombe tu kwa wewe ambaye umesubscribe, asante sana kwa kufanya hivyo, na kwa wewe ambaye hujasubscribe, tukuombe tu usubscribe channel hii ili tu uwe wa kwanza kujipatia vigongo vikali ambavyo vinakuja hapa siku hadi siku. Bwana Martin kaingia kwenye 18 za mke wake. Bwana Dizonga alikuwa akimhoji kwa nini bosi unapenda wanawake weupe? Na bosi wake akawa akimueleza ukweli kabisa, bwana mimi wanawake weusi sio vitu vyangu, napenda wanawake weupe kwa sababu wana vitu vyao. Bana Dizonga ambaye ni mfanyakazi wao, yani gatekeeper, akiwa anaendelea kumchimba chimba bosi wake, kumbe bila kujua bana, kumbe mke wake muda wote alikuwa amesimama nyuma yao anawasikiliza, nyuma ya Martin pamoja na Dizonga. Yani hamna mmoja aliyeweza kumfahamu kwamba mwanamke yule yuko wapi. Bana Martin akaendelea kutiririka bana na kumpa sifa na kuanza kumuonyesha picha za wanawake ambao ameshapita nao. Anamwambia acha yule anayekujaga hapa mara kwa mara, hapana, achana na huyo, vipo vyuma vya kutosha. Sasa katika yale maongezi bana Dizonga si akawa amemuona mke wa bosi wake Martin. Sasa anamshtuaje bosi wake Martin kwamba mke wako yupo nyuma? Akimshtua atasikia, na kila bwana Dizonga akijaribu kutoa ishara bwana Martin haoni. Ikabidi bwana Dizonga sasa kwa kutoa ishara ya mwisho ikabidi wamshawishi sasa Martin kwamba inaonekana bosi simu yako ni kali, naomba tupige kapicha kamoja ili mradi tu niwatumie nyumbani huko. Mtoto akisukuma yule pale, unajua mshamba mshamba. Sasa bwana Martin naye hakuwa na ajizi, akaamua tu kumkubalia kwamba kijana wake wapige naye picha. Si unajua mwamba anamsofu kwenye misala mingi sana za yeye na mke wake. Martin bana katika hali ya kuhakikisha anapiga picha, si ndio waweke pose, anapiga picha hapa, anashangaa kwenye ile picha anamuona mke wake kwa nyuma. Si pale pale akataka abadilishe topic kwamba wakina Maua Sama wasanii wakubwa nini, lakini mke ashasikiliza kila kitu. Na hiyo ilikuwa tu ni katika namna tu ya kumfanya Dizonga, yani ilikuwa katika namna ya kumfanya Dizonga amsanue bosi wake Martin kwamba ise mke yupo hapa nyuma, lakini alishindwa nini ambacho ingeweza kuongea kwa wakati ule, na akaamua kumsanua kwa njia ya kumwambia tupige picha ili mradi tu kwa nyuma amuone mke wake kama yupo. Sasa Dizonga naye mwenyewe anasanua kwa mfumo huo, ili hali mwamba kashatoropoka kila kitu pale na mke wake kashasikia bana. Nini ambacho kinaendelea kwenye series kali hii hapa ya ndoa? Kweli ndoa bana, ndoa ni ndoano, watu wamepatikana. Huku kapatikana huyu, kule kapatikana huyu, mambo ni vagaranti.